Na asili siri ya nguvu zake ni nini? Wakamconnect na Delila huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuongea, wakamwona anamfuata fuata nani? Walianza kumuona akimfuata Delila, akamfuata. Wakaanza kumuongelesha Delila, kumshawishi, tutakupa pesa, lakini uhakikishe utuambie tu siri za huyu mtu ni nini, umbembeleze. Maandiko yanasema umbembeleze. Bwana asifiwe. Hii ndio naona wanaume wengi huwa wanapokonywa pesa na mpango wa kando vizuri rahisi, nyumbani anaacha hakuna pesa, ataenda bembelezwa kule kwa binti, ataacha pochi yote huko huko, anakuja hapa anasema pesa zimeibwa. Zimeibwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini zimeibwa kweli, maana huwa amezidi ufahamu. Sasa ndivyo unaona yeye akaambiwa na Wafilisti, mbembeleze, mahaba ya kwanza leo. Lakini ukiona mtu anakubembeleza, ana kitu anakitaka kwako, akijue tu. Bwana Yesu asifiwe. Akabembelezwa, maandiko anasema akawekwa hapa kwa magoti. Haya mengine jaza wewe, maana aliguswaguswa nywele akaulizwa, niambie we, hii siri ya nguvu zako ni nini? Hivi ndio watu leo wanapikiwa kahawa nzuri na nyumbani kwako upikiwi kahawa. Lakini nasema wamama mpikie wazee kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazee wakapikiwa kule nje kahawa, alafu mkaanza kulalamika, nimeibiwa. Wako watu hujipanga kuiba tu. Sasa wewe ukipewa bwana muli, unamjua yule mwingine alisema ukipewa kura zilinde. Si useme hata tuandamane. Tuandamane wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa mbembeleze ujue siri ya nguvu, maana mwanaume huyu anatutesa. Wafilisti wanamwambia Delila hivyo, anatutesa, hatuwezi simama mbele zake. Tukisimama roho ya Mungu inamkujia, analaza chini wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa mbembeleze, akabembelezwa, akaanza kudanganya. Akabembelezwa mara pili akadanganya, akabembelezwa mara tatu akadanganya. Ile mara nne akaambiwa, utawezaje kusema unanipenda wakati moyo wako hauko pamoja nami? Sasa akaambiwa maneno yale ya kuguswa roho yake. Sasa yale maneno ya kuguswa roho kabisa. Bwana asifiwe. Alipoambiwa hivyo, akasema mimi mkinifunga vishungi saba hapo na kuninyoa hizi nywele zangu, basi nitakuwa mdhaifu kama wanadamu wengine. Hivyo ujue ya kwamba Samsoni alikuwa anaishi akijijua mimi si mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua mimi si mtu wa kawaida, wacha wainuke watanijua ni nani. Bwana asifiwe. Hivyo akamwambia mkinifunga tu na kuninyoa hizi nywele zangu ninakuwa mdhaifu kama wanadamu wengine. Maandiko yanasema alipojua tu ya kwamba amemwambia ule ukweli, alimtengeneza vizuri, aliwaita, maana alikuwa Delila ameweka watu chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakupenda sana, anakubembeleza ajue mambo yako, ujue ameweka mtego. Chumba cha ndani ni mtego, ameweka tu. Ukishaanza kuongea ukweli tu siri yako tayari wale walio chumba cha ndani ni mtego, ule mtego unakuna mara hiyo hiyo. Sasa Samsoni ilikuwa mtego wake ni wale watu wako chumba cha siri, wako hapo chumba cha ndani, huku anaulizwa aseme tu mtego mnase. Lakini mara ya kwanza aliwadanganya, wakajaribu wakashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoongea ule ukweli, Delila alijua huu ni ukweli amenambia. Ndipo maandiko yanasema alipoona ya kwamba ameambiwa ukweli tu, akaita mtu, akamlaza hapa kwa magoti, akambembeleza vizuri, karibu na usingizi tu. Akaita mtu akaja akafungwa nywele zake, akanyolewa vizuri. Na hapo hapo aliponyolewa tu akaanza kuamka. Baada kama ashanyolewa, akaambiwa Wafilisti wanakuja. Akasema nitasimama kama siku nyingine, lakini hakujua nguvu za Mungu zilikuwa zimemtoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule mbele unajua kile kilichofanyika. Lakini ujumbe wangu ni kuhusu siri. Na ujumbe huu wa kuhusu siri, unaona Delila na Samsoni. Haukuanza kwa Delila na Samsoni. Kwa maandiko matakatifu ya Mungu kuna watu wengi ambao walikuwa wakiwa na nguvu fulani, watu walikuwa wakitafuta kujua siri ya huyu mtu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu Kristo, ile miujiza ambayo alikuwa akifanya, Watu walimjua Yesu Kristo ni mtoto wa Mariamu. Babake ni seremala, ni Yusufu. Lakini ile miujiza aliyokuwa akifanya, walikuwa watu wanajiuliza, huyu mtu anatumia nguvu gani? Asili ya nguvu zake ni nini? Mbona miujiza mikubwa mikubwa inatokea mikononi mwake hivi? Na huyu mtu hata elimu hana. Hivyo kwa sababu hilo likawafanya wa Mafarisayo kila mahali Yesu akienda na wanafunzi wake na wale umati, nao wako hapo kufanya nini? Kumuuliza Yesu Kristo maswali ili wamtege na maneno ya kinywa chake. Hivyo ndivyo Mafarisayo, kama hujui sababu ya kumfuata Yesu, walikuwa wanamfuata Yesu kumtega. Kumtega angalau waboboe siri zake wajue, lakini hawakuwaijua siri ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa alikuwa akijitangaza kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini siri ya nguvu ambazo zilikuwa zinafanya miujiza hakuna mtu mwenye alikuwa anajua, hawakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alitaka watu wajue ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini power hakuna mwenye alijua zinatokana wapi. Ndiposa mpaka hata leo unaweza kuona mhubiri anafanya miujiza yote, watu wanaweza wakamsema maneno yote, lakini siri ya ile miujiza anafanya anajua ni yeye peke yake, na Yesu ndiye ambaye anajua. Ndio maana huwa sipendi kuhukumu wahubiri kusema wanatumia nguvu za mapepo, sipendi hata kidogo, wala sitaki, kwa sababu hiyo ni siri mtu anajua yeye mwenyewe alipokutana na yule Mungu wake, aidha ni Mungu yule wa kweli ama ni wa uongo. Lakini kuna siri ya kila kitu ambacho unakiona hapa duniani, kiwe kizuri ama kiwe kibaya. Ukiona mtu biashara yake inaenda vizuri pake na nawiri, wateja wanakuja hapo, kuna siri aliifanya, anaijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya neno hii siri, watu wengi hapa duniani, walokole na ambao si walokole, wameishi wakiteseka, wameishi wakifinyilika, hawaendelei kwa sababu ya kusema siri zao na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ni password bwana, unapoitaja tu mtu anaingia vizuri. Maandiko yanasema mwizi haji ili afunge kwanza, hawezi kuingia mahali mpaka afunge kwanza alafu ndo aingie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua waweza kuwa wateseka, lakini ukawa wewe mwenyewe unajua kabisa hakuna mchawi ananiroga. Sikufichi, nina ushuhuda nikisema haya mambo. Ujumbe huu wa kuhusu siri. Mimi nilikuwa na kesi kotini nikitarajia wakati nafutwa kazi tulienda kotini. Tulienda kwa labor officer na tukatarajia tukapigiwa mahesabu ile pesa ambayo tutalipwa. Kila mmoja watu watano. Mpaka nikawa natembea nikijua hey, pesa ikija itakuwa vizuri. Wakati huo hapo mwanzo mwanzo tukaenda kwa labor officer akawakujia juu wale watu wa kampuni. Mpaka sasa akawahi kuniambia, Anthony usijali, mimi ni Mkristo na wewe pia ni kijana lakini Mkristo. Napendeza vile wewe ni Mkristo. Tahakikisha mmelipwa pesa. Akasimama upande wetu yule afisa wa leba anaitwa Mohamed Kela. Lakini ni Mkristo. Akapambana na watu wa kampuni hapa, akapambana na wao mpaka tukapewa pesa kidogo. Zile zingine wakawa wanatupeleka huku na huku, akatuambia sikuficha Anthony, nitakupatia barua uende kotini. Hao watu watakupatia pesa zako. Tukapewa barua tukaenda kotini. Lakini nikiwa nikiangalia ile karatasi ya ile pesa imepigwa hesabu pale, ni pesa nzuri. Kasema pesa nzuri. Sasa tukaenda kotini tunangojea pesa tulipwe, kesi inaendelea. Lakini nikishikana na nani? Na marafiki zangu wengine hawako kwa ile kesi, nawaambia kuna pesa ningojea mahali. Hapo niliwahi teleza nikaongea siri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaambia rafiki yangu mwingine, kaambia kuna pesa ningojea mahali, tuna kesi. Nangojea pesa mahali, pesa nzuri sana. We wajua ilienda na moto moto hivyo mpaka mwisho ikashuka baridi, mpaka leo na miaka 10 bado hatujalipwa, tuko kwa kesi bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wengine hawakuwa ni wazuri, unawaelezea yale mambo, kumbe hujui kilicho ndani ya mtu. Mtu anapojua siri ya maisha ya mtu kama ni nzuri, sikufichi hii dunia. Kuna watu ambao wamechoka, walianza maisha wakatafuta wafanikiwe, wakachoka, wakakosa, wakashindwa kabisa, wakajaribu mipango yote wakakosa, kila mahali wakakosa, mpaka wakakata tamaa. Sasa unapoenenda kumwambia siri zako za kufanikiwa kwako, na huyu mtu ni failure kwenye maisha, alafu unamwambia siri za maisha yako, atakufanyia vizuri kweli? Atakufunga.
Na mpaka leo kuna watu wanateseka kwa sababu ya kuongea mambo yao na watu. Unaongea siri zako na mtu, unaongea siri zako na mtu mwingine, unaongea mipango yako na mtu mwingine, anakuangalia. Maneno, vinywa vina karama wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vina karama. Utamwambia yule mtu alafu rohoni mwake asema ngoja tuone kama itafanikiwa. Mule rohoni anasema hivi, ngoja tuone kama itafanikiwa. Amekufunga mule rohoni. Hakuna mwanadamu ni yule yule hakosi wivu, sikufichi. Ana wivu mwanadamu awaye yote yule. Wakati unapomsimulia mambo yako, hapo ndipo sasa anapata nafasi ya kuingia katika maishani mwako. Maana najua yule amesema atajenga mwaka ujao. Amesema atachukua loni mahali fulani. Kuna mwingine aliwahi sema atachukua loni apeleke mtoto shule. Hiyo loni haikutoka mpaka tukabidi tufanye maombi ndio itoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema siri kwa watu. Ngoja mara naambiwa sijui manager sijui ameenda wapi, anangojewa saini hiyo cheki. Mara kukifika siku ya kukutana wa saini cheki, naambiwa sijui secretary hakuja. Ilienda hivyo miezi mpaka kabidi tuombe. Mama yenu ni shahidi huyu. Maana anamjua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Siri, mtu huingiliwa kwa kusema siri zake tu. Wengi mpaka leo wamezimwa kwa sababu walisema siri zao. Bwana asifiwe. Si Samsoni alitafutwa, walitaka kujua. Yesu mwenyewe alitafutwa, walitaka kujua huyu mtu anatumia nguvu gani. Hii miujiza mikubwa mikubwa inafanyika mikononi mwake, na huyu mtu hakusoma, elimu hana. Walitarajia kwamba miujiza inatokana na elimu, la. Lakini inatoka wapi? Asili ya nguvu zake ni nini? Kama Yesu mwenyewe alitafutwa, julikane asili ya nguvu zake ni nini. Je, wewe mwanadamu? Bwana asifiwe. Unaona wengi wa leo wanapata shida. Watu leo wamewezwa kwa sababu ya siri zao kuziweka wazi mbele ya watu. Siri ni funguo. Hiyo ndio ufunguo wa bedroom. Unapopeana pesa zako zitaibwa pale kwa bedroom vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Uliongea siri zako na watu wakaingia bedroom yako, wakaanza kupanga mipango sasa. Maandiko nasema Samsoni alidanganya mara kwanza, akadanganya mara pili, lakini alipoanza kuongea kweli ilijulikana huu ndio mpango wake, hii ndio asili yake. Na mpaka leo kuna watu wanaongea siri zao mpaka ule mtu anafika mahali anajua, hey, huyu mtu kila ameliongea ni kweli amelipanga kulifanya. Wacha sasa nimzime vizuri. Bwana asifiwe. Hebu chunguza hata wewe. Watu wengi wenye wanaongea mambo yao waziwazi, huwa wanaongea mipango yao yenye wanataka kuifanya, huwa hawaifanyi. Si ni kweli? Huwa hawaifanyi. Chunguza ni nini? Kule kuongea ndio amejifunga. Maana ndio ameweka password. Hata kule kwa mitandao mahali kuna password, huwa kuna kabwengo kametengenezwa kama jicho hivi, alafu kamekrosiwa hivi. Sasa wewe ukiweka password yako hapa, pale umewekewa kale kabwengo kama kajicho hivi na kashale hivi. Umewekewa pale, kale kanamaanisha kwamba unaweza ukazuia ile password yako kama ni 1 2 3, haitaandikika 1 2 3, inaandika vidoti. Ukitaka ionekane ukigusa kale inaonekana kushi. Sasa wewe ukisema okay na imeonekana, watu wote watajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umewekewa hapo uzime password yako isifanye nini? Sionekane. Sasa ni ole wako, maana hiyo kitu imewekwa wazi. Utakavyo, ukitaka ionekane gusa, click, inaonekana wazi password yako. Hata mwizi mwenyewe akishika mtu, huwa akishika mtu akupokonye simu, atakutolea kisu useme password ya M-Pesa. Atakushikia kisu utoe password ya M-Pesa. Ukishatoa hiyo tu anaachana na wewe. Hata anakimbia na hiyo simu yako anaenda nayo. Hata anaweza akatoa laini akakuachia hiyo simu yako akimbie. Nenda kaeka akatoa pesa. Kuna mwenzangu aliibiwa. Aliibiwa vizuri sana. Aliibiwa simu alafu na password yake ikaibwa. Ikajulikana kwa sababu password yake. Hizi simu hizi za touch hizi. Bwana asifiwe. Kadri unavyoendelea kuitumia hii simu, mwizi akitaka kujua password yako kama ni pattern hivi ama ni namba, akichukua anaenda anafanya hivi. Anaona pale mahali kwenye wapo kwenda kugusa gusa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya hivi, anaislaidisha tu, anaona, anajua huyu anagusa gusa hapa, anagusa gusa. Sasa anaenda hapo ti ti ti, anajaribu. Kifunguka kwisha. Asha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu, yana siri zake.
Kila mwanadamu ana mipangilio yake ambayo alipanga, lakini wengi hawaendelei kwa sababu wanamwaga siri zao na watu. Watu nao ni wao hawa ulimwengu tunawajua, wanakuendea mahali anakufunga. Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu hii dunia wamechoka. Kwa hivyo kama unaongea mambo yako, angalia unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamechoka. Sasa wewe kama unakuja na moto moto wako, unamwaga siri zako na mipango yako, hey. Ngoja uone vile mipango yako itazikwa kwenye kaburi huko, isinuke hata moja. Maana kuna wengine wamechoka, ukimwelezea siri zako anasema huyu nataka kwenda wapi? Vile nilivyo mimi naye atakuwa hivyo hivyo. Hamjui mwanadamu ana moyo wa mwanadamu ni ugonjwa wa kufiisha. Huwezi jua kilicho ndani ya moyo wa mtu, hauwezi jua hata kidogo. Mambo yote ongea, lakini siri zuia, maana hiyo ndio mlango wako wa bedroom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio iliacha Mfilisti ana halali. Tunataka tujue huyu mtu anatumia siri gani? Ni siri gani? Ni siri gani? Kuna mwingine alitoa siri zake akasema, mimi alikuwa anaongea huyo kijana. Anasema mimi nataka nikimaliza kusoma tu naingia kwa jeshi. Sasa anaongea na marafiki zake. Mimi naingia kwa jeshi, mkija mkichezea, nitakuja atia pingu hapa mtaani. Anaongea na marafiki zake. Mimi nitaenda kwa jeshi. Anaongea na marafiki zake. Wewe alimaliza kusoma mpaka leo anauza njugu. Jeshi la kuuza njugu mpaka leo. Jeshi linauza njugu. Alizimwa vizuri. Baba alikufa kabla amalize shule na ndiye ambaye alikuwa ametegemewa. Sasa jeshini utaingia na nini? Hakuna. Akabaki vile alivyo. Yote 19 ilikuwa lazima asiende kwa jeshi. Na ndolewa yule ambaye ndio ni tegemeo lake ili aende jeshini anatolewa. Hivi ndivyo watu wengi huwa wanauliwa mipango yao kwa namna hii. Umetegemea mzazi atakupeleka mahali fulani na siri zako nazimwaga kule, wale watu wanasema oh, si kwa sababu anasema hivyo kwa sababu ya mzazi wake ana kazi kubwa, ngoja anafutwa kazi yule mzazi. Haya unabaki pale, utaenda jeshini wewe? Hauendi jeshini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mwingine, acha nikuelezea maneno. Kuna hata nyinyi wa mama huwa mnapenda kufanya hii tabia huwa mko nayo nyinyi mama. Sikiza hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama hupenda kukaa kwa ploti wakapiga story pale. Sasa kuna mwingine alikuwa kiketi na wale wa mama wenzake. Wanasema, ah, bwanangu yanipenda mimi. Yanipenda sana. Bwanangu yanipenda vizuri sana. Pesa ananiachia, kila kitu ananunua pale kwa nyumba. Tukitaka kwenda dukani tunaenda sote. Anaongea kwa mama wenzake wale wote. Akitaka kwenda sokoni hata hataki aende peke yake, anasema tuende sote. Anaongea tu. Akaongea, hii ni story ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaongea, akaongea, wale mama wenzake wakamwangalia. Wengine wote wakacheka, hey, akafikiria wana raha. Hey, wanasema ni kweli. Mwingine hata wake hampendi, anasema hata mimi pia wangu ananipenda lakini hampendi. Ananipenda, akasema hivyo. Wewe baada ya muda tu kuisha, hata hakumaliza hata miezi mitatu, mambo yalibadilishwa, upendo ulibadilishwa. Kaangalia juu. Haya, hakuna upendo, hakuna kwenda dukani tena, hakuna kwenda sokoni tena, hakuna kuachiwa pesa tena, anatoa shilingi 50 tena, jioni anaulizwa change. Ile change iko wapi? Umeachiwa 50 na uko na watoto, jioni anakuuliza change, hakuna makofi. Pendo ukabadilishwa kwa sababu ya kuongea siri za ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona haya mambo msiyachukulie kawaida. Ulimwengu huu unaoona unakontroliwa na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia ulimwengu na macho mawili, macho haya na rohoni. Kabla uongee, uliza amba uzenyonga mwanzo, uliza mguu utasemaje huku, ndio tupe mguu. Sije ukakanyaka kumbe ukanyaga mwiba utadungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamefungwa kwa sababu ya kuongea, idadi kubwa wamefungwa kwa sababu ya kuongea siri zao. Hii ni kweli, si kitu kingine. Kwa nini wasema wamerogwa? Si uliongea siri zako mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Uliziongea mwenyewe. Maneno mpendwa huenda hewani na mtu yoyote huyasikia, mzuri mbaya huyasikia, na akiyasikia Kama ni maneno ambayo ilikuwa ni password, hiyo itachukuliwa. Lakini kama ni point tu za kawaida za mtani zitaachwa. Lakini kama ilikuwa unaongea ni password, itabebwa. Alafu hiyo hiyo itakuja itafunguliwa bedroom yako. Ndio wewe unaona mambo yanabadilika maishani moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Kuanzia leo ikiwa unaona mambo alikubadilikia sio venye ilikuwa mwanzo, rudi nyuma, fanya revision ama fanya reverse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi reverse kama mawazo yako na akili yako na maneno uliyoongea uyakanushe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kati ya asilimia ambayo inatesa mwanadamu, wanateswa kwa maneno yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ulimi ni moto, ni kiungo kidogo lakini ni moto, kinaweza kikawasha moto hapa ukawaka hii kwa mavichwa yote na mtu hapa nzima huko. Sasa unaposema ya ile password yako ni moto, utakuchoma. Sasa wengi wamechomwa na kumwaga password zao. Mwingine alikuwa akimwambia mamake kwao nyumbani, anamwambia mamake, mama, mimi nikiwa mkubwa kimaliza masomo yangu utaenda kufanya kazi alafu utakuja kujengea nyumba. Anaongea mbele za mamake, babake, shangazi zake, majirani, anaongea. Sijali mama, maana mamake alikuwa anapitia mateso. Sasa akawa anamfariji kumuelezea hayo maneno. Mama atakuja kujengea nyumba. Takuja simama na wewe vizuri. Takupatia pesa, hautateseka. Ngoja tu niwe mkubwa. Hey. Kumbe wale wajanja wanamsikia. Alipokuwa mkubwa huyu kijana amaliza kusoma, kazi akakosa, pesa hapati, roho ikabadilishwa. Ameenda Mombasa arudi kabisa huko Mombasa ametulia huko. Hata simu hapigi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameshabadilishwa, akili inafikiria opposite. Ikaisha hivyo hivyo. Tena nikupatie mfano mwingine mzuri sana. Na huwa siogopi kusema maana unanihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliishi nikimsikia babangu akinitamkia maneno kwamba mwanangu, hutawahi fanya kazi kwa kampuni za Wahindi. Aliwahi kunitamkia hivyo. Hautafanya kazi kwa kampuni za Wahindi, hakuna. Hautafanya. Ananiambia hapo mbele ya mamangu mdogo, yule mama wa kambo ako hapo. Ananiambia hapo, hautafanya kazi kwa Wahindi. Vile ile kazi nafanya mimi ndio utafanya wewe. Akawa ananitamkia hivyo. Kila mara akija kutoka Mombasa, akiniona pale nimelisha mbuzi vizuri, nimemaliza, nimeketi nasoma pale, ananiambia mwanangu, hautawahi fanya kazi kwa kampuni za Wahindi. Wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mama wa kambo yuko pale. Yuko pale. Leo nimeajiriwa wapi? Kwa Wahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uzuri ile kazi ambayo babangu yenye alisomea yalitimia, hiyo ndio ninafanya. Maana alisema ile kazi nafanya mimi ndio nitafanya wewe, na yeye ni mechanical. Na hiyo ndio hiyo nafanya hiyo. Lakini wapi? Kwa Wahindi? Kwa Wahindi. Mjanja si mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu wa kuangaliwa vizuri. Ni wa kuangaliwa vizuri. Alikuwa akinitamkia hayo. Lakini yule mwingine kwa sababu alikuwa yeye hajazaa, bado ndo ameolewa, ni msichana hajazaa. Kafikiria huyu satamaliza pesa na mimi nitazaa watu hapa, watoto wangu watalishwa na nani? Ndio nibadilishe sura. Alibadilishwa, aliwahi kuniambia wewe si mtoto wangu. Watoto wa kulipiwa mahari na babangu sina uchungu na wao. Watoto wangu ni wale nimewalipia mahari mwenyewe. Aliwahi tamka hayo maneno akitamka. Yule aliyekuwa anasema utafanya kazi kwa Wahindi ni mwingine. Hii inaongea ni roho nyingine. Ndio ujue roho huwa zinabadilishwa, zinaongea. Watu wawili wanaongea tofauti. Mtu mmoja anaongea kama anaongea roho mbili. Kule aliongea lingine, hapa kwa sababu amewezwa anaongea, anakanusha yale aliongea kule. Haya mambo ndio hufanyike. Kwa sababu gani? Aliongea siri ambazo amezipanga kwa mtoto wake mbele ya zimu pale, zimu liko hapo nasikiza. Alafu unaongea mipango ambayo umepangia mtoto wako mbele ya watu, inamezwa hizo siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nasema hivi na nitaendelea kusema, wakati wowote ukiwa Mkristo, usiwahi tamkia mtoto wako maneno mabaya, majina mabaya, maneno, kinywa kina karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wako ukimuita mbwa atabebeshwa na tabia ya mbwa tu. Na utakuja sema mtoto wangu ananisumbua hapo, si ulimuita mwenyewe mbwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ulizaa mbwa, si ndio?
Amen.
Sasa kama yeye ni mbwa, mamake ni nani?
Bwana asifiwe. Si ukweli na usemwe. Uona ukiita mzazi ukawa ukijua wewe ni Mungu wa pili katika watoto wako. Wewe ni sehemu ya uungu wa pili. Sasa ukiita mtoto wako umbwa, haya jipange wewe. Hilo neno limeshika wa na haliondoki. Maana ni nini? Badala useme maneno mazuri, wewe unapeana password mbaya kwa shetani. Anaichukua shetani anaweka kwa huyo mtoto. Ngoja uone wewe vile mtoto atabadilika. Siri hazisemwi. Bwana Yesu asifiwe. Siri hazisemwi, unanyamaza kimya. Afadhali uongee na watumishi wa Mungu, tena nao waangalie vizuri. Kuna watu washaibiwa vipawa kwa sababu ya kuongea siri ya vipawa vyao kwa watumishi wa Mungu. Anamfuata mtumishi wa Mungu anamwambia, mimi pastor niko na kipawa, nikiekelea mkono mtu amekufa anafufuka. Ngoja uone huyu mtu, hata ombe hata mwenye homa akapona. Ataambiwa nipe mkono nikuombee hii huduma iendelee vizuri. Bwana kutumie vizuri. Anaambiwa kumbe anaibiwa hiyo nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washaongea siri zao, huduma zikaenda. Chunga siri, iwe ni ya maisha, iwe ni ya huduma, iwe ni ya kazi yako. Chunga usiongee na mtu. Ni funguo ya bedroom. Ukiongea umepeana mwenyewe funguo. Sasa hapo unajua ni kitu gani shetani alikuwa anawinda? Nimekusomea vizuri. Anatafuta siri ya mtu, asili ya wewe ni nini? Watu hutafuta hata vile unavaa vizuri. Wewe una habari wewe. Watu hutafuta huyu mtu anavaa vizuri kwa sababu gani? Anavaa vizuri kwa sababu gani? Watu hutafuta hata kukaranga mboga pale kwa nyumba, watu hutafuta kujua huyu mtu anakaranga nyama kila siku. Anafanya kazi gani? Hilo ndo jambo ambalo hawa watu wanauliza. Anafanya kazi gani huyu? Anafanya kwa kampuni gani? Anakaranga kweli, kampuni analipa vizuri. Watatafuta haya mambo yako. Kila kitu unachokiona ujue watu hutafuta. Kila kitu kizuri unachokiona kizuri hivi, watu hutafuta siri yake ya ule uzuri ni nini. Hata kanisa shetani hutafuta kujua siri ya hili kanisa linaendelea ni nini, siri yake ni nini, ni nani tumdingue hapa ili kanisa lizimwe. Ndio maana maandiko akasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Watatawanyika. Sasa haya nayokuambia, huu ujumbe huu si rahisi kwenda kusikia mahali ukihubiriwa. Wengi wakiongea kuhusu Samsoni watahubiri ujumbe wao tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapa palikuwa panaongea siri. Samsoni alitafutwa siri yake ni nini tu. Aliulizwa, niambie, hebu niambie asili ya nguvu zako ni nini? Aliitwa majina baby, honey, lakini yote 19 aseme nini? Siri. Leo wanaume akiitwa honey, anasema password yangu ya M-Pesa ni 2027. Ashasema kitambo. Wako hawazuii siri. Kuna mpendwa mwenzangu aliambiwa baby njoo, akaenda. Alipofika hapo kwa nyumba akapokelewa na kuhagiwa vizuri na dada. Akahagiwa vizuri, akahagiwa vizuri vizuri, mapenzi akapamba moto moto. Akauliza, hii mkopo huwa unatumia password gani? Wakati mapenzi amepanda gea juu. Anaulizwa hii password ya mkopo huwa ni gani? Akasema mwenyewe, hii ni 0033. We kaambiwa ngoja. Wakatulia pale, akamaliza, akaenda kwa usingizi, akalala yule jamaa. Binti akachukua laini ya simu akaingiza kwa simu yake. Alikuwa anajua password ya M-Pesa, anajua password ya simu, hiyo pin anaijua. Alafu ashaambiwa password ya M-Kopa. Akaangalia, maana aliwahi ona limit ya mume wake ya M-Kopa ya loan. Akaona, akachukua loan kwa M-Kopa, akaileta kwa M-Pesa ya bwanake. Na anajua pin ya password ya M-Pesa ya bwanake. Akaituma kwake. Alipomaliza kutuma kule kwake, akaingia tena kwa simu, akadelete message zote tu nje zote, kia akatoa line akarekisha kwi, akachukua handbag yake akatoka nje huyo bila kuaga. Jamaa amelala. Alipoamka, baby uko wapi? Ah, mimi nimeona niende, nitakuja tutakutana baadaye baby. Ah, sawa sawa. Kaenda. We, mshahara unaingia kesho kutwa. Mshahara unaingia kesho kutwa. Mshahara ulipoingia tu juu kwa juu. Mkopo nao ni wajanja.
Ukiingia unaanza kukuta kule kwenye kuna deni kwanza, alafu ndo kama kuna vipako pako vitabaki ndo vikuje huko. Sasa ilipoingia pesa ikaenda shwi kule. Alafu ilipoenda kule haikutoshea ile yenye imekatwa. Sasa ikabidi kubaki nini negative. Jamaa anaanza kusikia, anasikiza, anauliza wenzake, "Eh, vipi mshahara umetoka?" Ambao tayari. Cooperative tayari amepata. Kiangalia balance negative. Negative. Akaanza kusumbuka sasa. Kusumbuka akachukua simu anampigia bebi wake simu, mteja wa nambari iliyopiga hapatikani. Akajua akamfuata huko. Kabla amfuate huko, alienda pale kwa bank. Kaangalia akaambiwa, wewe ulichukua loan. Ulichukua 48,000 hizi. Angalia. Akapiga mahesabu, nani anajua password zangu? Ni yule binti yake na haja kuwa mke wake. Lakini kwa sababu ya baby akapeana password yake. Kaenda akamfuata huko huko. Akaanza kumkorofisha kule, akamkorofisha. Lakini mwisho wa siku loan inakatwa tu. Siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi ubembelezwa, hata watumishi wa Mungu hata leo anakubembeleza. Anakuambia pokea ndege, baadaye anakuambia toa sadaka. Anakufariji, toa sadaka. Ndege utaipata wapi mpendwa? Hata hiyo. Si mnaona hapa mahali tunadanganywa. Weka mikono yako juu, inashuka ndo hiyo. Ribo sakaraba inashuka. Ndege. Watu waambiwa hivyo. Na watu hey, amen. I receive. Pokea ndege, I receive. Watu paka wengi. Alafu wengine anafika mahali anasema utaenda kupokea ndege. Anasema mtumishi wa Mungu, prophesy. Utaenda kupokea. Yes, man of God, prophesy. Sasa watu wanapokea, wanasema ndoto hizi za mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hivi ndivyo wanafungwa. Lakini mpendwa, ujumbe ni kwamba siri, zuia siri, ufanikiwe maishani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri, ufanikiwe maishani. Zuia siri zako, usiziseme na mtu yeyote.
Amen.
Nyamaza kimya, wacha ziweze kufumbuliwa na Mungu, watu wazione.
Amen.
Lakini si usiseme na watu hawajaziona, zitadinguliwa mapema. Ndio unaona matajiri wengi si rahisi kuongea siri zake. Ako si naenda huko. Hata ukimfuata akusaidie, nataka kupatie pesa, na kama wewe ni mlevi, hakupi pesa. Nakwambia twende hapa kwa kilabu hapa. Anaenda na kulevya pombe lakini pesa hakupi. Hajui uko na njaa nini, na kununulia pombe, unywe pombe lakini pesa hakupi. Pesa hakupi, maana anajua utatumia pesa ukienda ukamroga. Sasa nakupa ulevi ndio uone kama utaenda kumroga nani na ulevi. Maana ni pombe umekunywa, unatembea kona kona ukienda huku na huku. Hawasemi siri zao. Tusimame tu kidogo.